Biashara na usafiri umekatizwa katika soko la Bukura huku barabara zote zikifungwa. Wananchi wanalalamikia hali ngumu ya maisha ikiwemo kuongezeka kwa mafuta.
Ile kitu inatuumiza sana. Serikali ya Ruto, Ruto amechukua nchi kama ni nchi yake yeye peke yake. Sasa sisi wakati Ruto alikuwa na kampeni akisimama hapa, alituambia kitu ya kwanza, maisha ya mwananchi wa kawaida arudi chini. Kwa saa hizi tunaona maisha ya mwananchi wa kawaida ikienda juu. Sasa tunashangaa, hii ndio bottom up yenye alituambia ama ni nini? Jambo la pili, mambo ya mafuta imetuumiza sana sisi kama wafanyikazi wa bodaboda. Unakuta abiria ukimwambia bei ya kubebwa anasema wacha atembee kwanza, alafu hawa watoto hapa vile nakaa nao hapa wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna nini, hakuna pesa. Sasa hatujui Ruto kama ameshindwa na serikali, awachie baba apishwe, serikali iende mbele.
Hapa ndiko mahali penye Ruto alisimama akitudanganya kwamba atakuwa anarudisha mambo ya uchumi chini. Yeye ndio huyo amechukua hiyo nafasi, ametuongezea bei ya mafuta, sisi tunahangaika, hatuna venye tunaweza fanya. Unga imepanda, kila kitu imepanda, hata pikipiki hakuna mtu wa kupanda.
Mimi ni mfanyabiashara hapa na kaanga hapa na bodaboda hawa, na mimi niko na buchari hapa Bukura, lakini kusema ukweli Ruto ametuumiza kabisa, kwa sababu hawa mabodaboda ndio huwa wanapata pesa kwa hii biashara yao, ndio wananunua nyama, sisi tunajimudu kwa kimaisha. Na Ruto wakati alileta wheelbarrow, sisi tulikuwa tunafikiria kweli atasaidia wananchi wa kawaida, lakini amenyang'anya hao wana bodaboda mafuta, ametunyang'anya unga, alafu sisi tumebaki bure hivyo.
Kiongozi wa vijana Bwana Wycliffe Odera amesema kwamba hawatasitisha maandamano hadi wasikizwe.
Vijana wangu wa Butsotso South, tutaandamana kuanzia leo mpaka siku ya mwisho, na sisi hatuwezi choka. Vijana wewe, mafuta ya pikipiki ishuke, mafuta ishuke, transport irudi chini, mwananchi wa kawaida asikie vizuri. Kama sio hivyo, sisi ni Waluhya. Waluhya tumezoea ugali. Kama bei ya ugali inaweza fika shilingi 300, sisi Waluhya tutakuwa na nguvu kweli? Na hata mabibi watatoroka? Haiwezekani.
Mwakilishi wodi kwenye bunge la kaunti Bwana Gideon Shoso alikuwa na haya ya kusema.
Maisha imefanya nini? Sukari imefanya nini? Elimu imefanya nini? Tunasema Ruto afanye nini? Ruto ende wapi? Ruto ende wapi? Uchumi na maisha imepanda. Ruto alisema yeye atakuwa kiongozi wa hustlers. Sasa yeye amekuwa kiongozi wa hustler kweli? Amekuwa kiongozi wa kunyanyasa nani? Hustlers. Huyo tena sio hustler, huyo ananyanyasa hustlers. Kwa hivyo tunaambia Ruto must do it.
Baadaye maafisa wa polisi walifika na kutuliza hali hiyo. Kutoka hapa Bukura, naitwa Herbert Mbayi.